Kichwa cha somo la leo kinasema ubatizo wa maji. Kinasema ubatizo wa maji, jina jingine ungeweza kusema ubatizo wa mwili. Ni kitu kimoja. Unaposema ubatizo wa maji, kinachobatizwa ni mwili. Ni ubatizo wa maji au ubatizo wa mwili. Tufungue kwa kusoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 11. Tusome mlango wa kwanza kwanza. Tuanze na mlango wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 1 pale. Biblia inasema hivi, Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule wa 17 anasema hivi: Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Huu mstari tutaurejelea tena, ni hoja kubwa. Tunaona kwamba linapokuja swala la ubatizo kama utangulizi tu. Kwa nini tunahubiri somo kama hili? Tutakuja kueleza kwa undani, lakini tuanzie na hapo. Na tuliwahi kufundisha somo la ubatizo, lakini haya ni mambo ambayo tutakuwa tukutane nayo mara kwa mara. Tunaona kwamba katika watu ambao walihubiri injili na watu wakaokolewa ni kuliko wote kabisa. Nadhani hakuna aliyemfikia Paulo. Kwa sababu Paulo alihudumu muda mrefu na alifika sehemu nyingi. Kristo alihubiri katika mipaka ya Yerusalemu. Amini ya Uyahudi na nchi ya Israeli. Akina Petro nao walikuwa humo humo, hawakwenda mbali, lakini Paulo alienda mpaka nchi ya, alikuwa anakaribia kufika Hispania. Alienda mpaka Italia ndiko alikofia. Lakini tunaona kwamba katika vitu alivyotuma, alituma watu waokolewe lakini sio kuwabatiza. Ujumbe unaotokea mara moja kwenye huu mstari tunaona kwamba kubatizwa na kuokoka sio kitu kimoja. Nani amenielewa kwa utangulizi huu? Lengo la somo hili ambalo tutaliona pengine kama 7 hivi. Na hili somo tutaendelea nalo wiki ijayo. Tutaona kuna ubatizo wa mwili ambao ndio ubatizo wa maji, kule kuchofa kwenye maji, na tutakuja kuona ubatizo wa rohoni ambao ni swala jingine, hilo nitahubiri wiki ijayo. Kwa hiyo tutasoma somo la ubatizo mara mbili mfululizo. Unaweza kusema sasa si nilishabatizwa? Ndio ulishabatizwa, lakini labda mtoto wako hajabatizwa. Labda jirani yako, labda sisi ni watenda kazi katika shamba la Kristo, tuna watu wengi, tusije tukatokea hapa tukadhani kwamba labda leo hii, na pia na watu wanaotufuatilia ambao hawako hapa. Kuna watu wanadhani ni siku moja niingia kwenye msiba, nienda kwenye msiba kwenye kanisa moja. Kanisa la ni sita lificha la Waruteri. Wakawa wanaongea kwamba yule marehemu alibatizwa akiwa na miaka 2 ndo kama ndo wokovu wake alipoupata. Lugha iliyotumika ni kwamba aliokolewa siku alipobatizwa akiwa na miaka 2 hata hajajitambua. Tunaona kwamba hata kama angekuwa mtu mzima kiasi gani, ubatizo sio wokovu. Na mtu yeyote anayetegemea ni tendo la Kristo zima zuri kabisa. Na nitangulia kusema pia, nisije nikasahau, kwa sababu vitu vingine ukichelewa kuvisema mtu anashindwa kuunganisha dots. Pia niseme kwamba Mkristo asiyebatizwa hawezi akamfuata Kristo. Hawezi kama mwanafunzi wa Kristo na hata kuwa. Huwezi ukakua ukamfanyia chochote Kristo. Unaweza kufanya vitu vya dini, lakini kama hukubatizwa Kikristo, huwezi ukamfuata Kristo na huwezi ukakua kama Mkristo. Ila haina uhusiano na wokovu. Kuto kumfuata Kristo haina maana kwamba hujaenda mbinguni. Kuna watu ambao walimkataa, Yesu alihubiria watu wengi lakini ni wachache waliomfuata. Lakini atakutana nao mbinguni. Kwa hiyo kwa kukanyaga mbinguni watakanyaga. Ila ukitaka Ukristo wako ukufaidi na wafaidi wengine, batizwa. Naweza nikasema kwamba hili somo hapa tu peke yake hoja inajitosheleza. Yaani tunaweza kufunga Biblia zetu kuondoka. Lakini bado tuna hoja nyingine saba. Sasa lengo kubwa kabisa la hili somo ni kuwaepusha watu na mafundisho ya uongo wengi kabisa, wengine kupitia kwenye makanisa makubwa, wengine makanisa madogo madogo, yote yale hakuna ubaya kuitwa. Mimi sisi tunaitwa kanisa dogo. Mimi ni kanisa dogo kabisa. Na ninafurahia kuitwa kanisa dogo. Yaani ndio raha yangu. Nafurahia kuitwa kanisa dogo. Biblia inasema, Yesu anasema anasema heri yenu ninyi walio msiogope ninyi mlio wadogo. Kwa sababu Bwana ametaka kuwapa ufalme. Luka 12.
Lakini yawe makubwa yawe madogo, yawe yote yale yani nje ya kanisa yawe ndani ya kanisa, kuna watu wanadhani, na sasa hapo ndipo hatari ilipo kubwa, na ndiyo lengo la somo hili, wanadhani kwamba kwa kubatizwa ndo wameupata wokovu. Ndo yani wanajihesabia safari ya mbinguni kwa kubatizwa. Kwanza kuna tatizo lingine. Mwingine unakuta amemwagiliwa maji. Kubatizwa kwa kumwagiliwa maji sio ubatizo. Ni ubatizo manake ni kuzama, tutaliona kwa maandiko mengi, tushaliona tutalirudia. Nani ananielewa? Je, hili somo lilistahili kufundishwa halikustahili kufundishwa? Lilistahili kufundishwa. Kwa hiyo mtu asije akafikiri, unaweza kusema sasa ni nini kinachookoa? Tutakuja kuona. Lakini tunaona kwamba Paulo aliyetumwa, ukisoma kwa hiyo tutangulie kwenda huko kabla huo mstari nilikuwa nimepanga ni usome baadaye, lakini ni usome sasa hivi. Tuone katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 26. Paulo anatoa ushuhuda kwamba aliitwa na Kristo ili kusudi akawageuze watu watoke kwenye giza waingie katika nuru ya Yesu Kristo ambayo ndio wokovu. Lakini anasema hakupewa yani hakuitwa kwa ajili ya kubatizwa. Sasa je, haitoshi kuelewa kwamba unapopeleka watu kwenye nuru ubatizo sio sehemu yake kwa maelezo hayo? Ndio au sio? Liko wazi. Mlango wa 26 tuangalie. Paulo anasema mimi sikutumwa kubatizwa. Yaani tuone alichotumwa kubatizwa. Anasema aihubiri habari njema ambayo ndio wokovu. Sasa Mungu hawezi akamtuma mtu akampa ujumbe wa kitu chochote ambacho hakiwapeleka watu mbinguni. Ujumbe wa Yesu Kristo anasema mimi nimekuja kusudi wawe na uzima kisha wawe na tele, nimekuja kutafuta waliopotea, kutafuta kilichopotea, ili kusudi kiokolewe. Anasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kusudi kila muaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndio akawatuma kina Paulo, akakutuma wewe na mimi, lakini tunaona kwamba hakuingiza habari ya wokovu, amini ya ubatizo kama kigezo cha hao watu kuokolewa. Wengine wanasema Paulo angekuwa kama alivyotuma kupeleka injili na watu waokolewe, angesema nilitumwa ili kusudi nibatize watu na waweze kuokolewa na mbinguni. Anasema hapana, mimi sijatuma kubatizwa, nimetuma wa kuokoa. Je, wokovu na ubatizo ni kitu kimoja? Je, ukikutana na mtu akikwambia kwamba ukasikia ushuhuda wake ni kwamba alibatizwa kana kwamba ndio Ukristo wake unampeleka mbinguni, utaridhika na huo wokovu wake? No. No. Haiwezekani. Wanasema katika Matendo ya Mitume 26 mlango ule wa 26 Matendo ya Mitume mstari wa 17 hivi. Mstari wa 17 anasema nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Tunaona kwamba ni imani inayotumika, lakini tunaona ni ujumbe aliopewa Paulo, lakini kule hajapewa ujumbe wa kubatiza. Tutauona ule mstari tena. Kwa hiyo tunaangalia ubatizo wa maji. Lakini tutaona pia wiki ijayo kusudi haya masomo tushaanza. Kwa sababu yote ni ubatizo. Tutaona pia mtu anapookoka, hilo ni somo la wiki ijayo mtu anapopata msamaha, mtu anapokuwa ameamini, anapata ubatizo wa Roho. Sasa kwa mfano nianze kuuliza haraka haraka. Mtu anamchukua kichanga cha siku 8 au miezi miwili. Sawa? Kile ni mwanadamu ambaye ameanguka. Ana mwili wa kutenda dhambi. Anapobatizwa ameamini? Kaamini kitu gani na miezi mitatu? Na watu wanajua kujinani, kujiinua na mimi nimebatizwa na miaka nimebatizwa wiki ya kwanza ya kuzaliwa kwangu. Anataka kuonyesha Ukristo wake, yani jinsi alivyotangulia kanyaga mbinguni. Uongo. Yaani ni kama aina fulani ya kiburi. Mtu mwingine akisikia kwamba alibatizwa uzeeni, alibatizwa ukubwani, anaonekana kama yani walikuwa sio Wakristo wa kweli. Hapana, ubatizo hufanyika kwa mtu mwenye kuweza kuamini. Kwanza. Kwa hiyo huwezi kubatiza watoto wadogo. Kwa ajili ya nini? Kwanza mtoto mdogo akifa anaenda mbinguni kwa sababu hajajua sheria. Sasa akishaijua sheria anatakiwa sasa ajue makosa yake, ajue uovu wake, aamini ndo abatizwe.
Hoja ya kwanza inasema, nimetumia utangulizi mrefu kidogo. Hoja ya kwanza inasema ubatizo sio uchaguzi wako, ni agizo. Kristo aliagiza watu wabatizwe. Pamoja kwamba sio wokovu. Lengo la Kristo ni watu wote waweze kumfuata, wawe wafuasi wake. Yesu alisema mtu yeyote asiyechukua msalaba wake kila siku hawezi kuwa mwanafunzi na kunifuata, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa hiyo kuokolewa sio kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, kwa sababu ni wangapi wanabeba misalaba na kwani kuna msalaba upi wa kwenda kwa Yesu Kristo? Kama unabeba injili ukaenda ukagonga watu wakaja wakakuangalia kama wanataka kutemea mate, ujue una msalaba. Hiyo ni msalaba huo. Lakini usiku kulala umepiga magoti ukamwomba Mungu ili kusudi akulishe tumbo unenepe, sio msalaba huo. Oh, kwani huo ni msalaba? Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba ni mapenzi ya Yesu Kristo watu wamfuate. Na ufuasi wa Yesu Kristo unaanza na kubatizwa na ndio unakuwa mwanafunzi. Mtu anaweza kaokolewa asipobatizwa anakuwa amepata wokovu kama aliamini, kwa sababu hicho kinapimwa na Roho wa Mungu mwenyewe, lakini hawezi kama mwanafunzi kwa sababu hajabatizwa. Hata kama akija kanisani. Kwanza huwezi ukaamini alafu kakataa kubatizwa alafu kakaa kwenye kanisa linalomfuata Yesu Kristo. Kwa vyote vile ukienda kanisani utaenda kwenye kanisa la uongo. Utaingia huko. Utaenda na ubatizo umemwagiliwa maji juu juu kichwani kwenye nywele. Umo unaweza kukaa mpaka ukazeekea huko. Hakuna shida, lakini sio kanisa la Kristo. Hem, tusome katika kitabu cha Mathayo. Ngoja sasa leo nijifunze kwenda haraka kwa sababu hili somo lishakuwa refu tayari. Mathayo mlango ule wa 28 mstari ule wa 19. Tuone kama, kwa hiyo tunaona hoja ya kwanza ubatizo ni agizo, sio uchaguzi, sio maamuzi binafsi. Sio ushauri, ni agizo. Biblia inasema sehemu nyingine inaitwa agizo kuu. Mathayo 28:19 Biblia inasema hivi. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Huu mstari tutaurejelea tena baadaye kwa kutaja hawa watatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ili hapa alikuwa amesema kwamba mkipenda mfanye hivyo, hapana, enendeni. Maana yake nimekutuma, nimekuagiza. Au ulitaka kukuagiza akusainishe, akutake upige saini. Hapana, anatamka kinywa chake kinanena. Enendeni. Kwa hiyo ni agizo la Yesu Kristo. Ili kusudi wewe mwanafunzi umeagizwa mimi na wewe tubatizwe. Ubatizo tunaona ni ubatizo namna gani? Ubatizo wa maji mengi, ubatizo unaokuja baada ya kuamini. Tunaona kwa maandiko vile vile. Tungeweza kuisema kirahisi rahisi lakini tunaisema alafu tunaithibitisha kwa maandiko. Anasema katika kitabu cha tunaona kwamba ubatizo ni nini? Ni amri, ni agizo. Ni kitu ambacho tunatakiwa kufanya, yani sio kuchagua ndio au la, hapana. Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari ule wa 48. Matendo ya Mitume 10:48. Tuone kama ni agizo au sio agizo. Biblia inasema huyo ni Petro anasema akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Hapa aliwaomba au aliwaamuru? Ni amri. Ubatizo ni amri kwa Mkristo. Ubatizo ni amri kwa Mkristo. Sasa ukweli tuseme wakati mwingine watu wanakataa kubatizwa kwa sababu nyingi. Moja ni ile tu kuka, yani akishabatizwa Roho anamshuhudia kwamba sasa huko unaenda kumfuata Kristo. Lazima akache. Atamwambia Bwana, hebu nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Atamwambia atageuka nyuma, atashika jembe, atafanya nini? Atatafuta sababu. Lakini sababu nyingine pia makanisa mengine yanabatiza kwa gharama. Wanatakiwa walipie, wafanywe nini, wafundishwe masomo mengi na nini. Unakuta ni mzigo. Hatutakiwi kuwabebesha watu mizigo. Inatakiwa mtu akishaamini asiongezewe gharama, asifanywe nini, apelekwe akabatizwe. Tutaona Sehemu nyingine nyingi tu. Matendo ya Mitume mlango tulikuwa tunaona kwamba ni amri. Petro anaamuru kama alivyopewa amri na Yesu Kristo, anawaamuru watu wabatizwe. Hawatakuwa Wakristo bila kubatizwa, lazima waamriwe kubatizwa. Mlango wa chukua wa 10, twende wa 9 nyuma kidogo. Mstari wa 18. Matendo ya Mitume 9:18 anasema hivi. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akara chakula na kupata nguvu. Tunaona kwamba na Paulo alipokuwa ameitwa amekutana na Yesu Kristo, lakini ilimlazimu kupita kwenye maji. Alibatizwa. Kama ilikuwa inatosha kwa kweli kwamba nimekutana na Kristo, ananitosha. Angeishia pale, lakini alilazimika baada ya kuamini, baada ya kumpokea Kristo, akaenda kubatizwa ili kusudi aweze kufanya kazi. Na kuhakikisha hii hatua asingeifanya Paulo, asingefanya kazi aliyotuma. Kuokoka angeokoka ndio, lakini asingefanya kazi. Huwezi ukafanya kazi ya Kristo kama hujabatizwa naye. Utafanya kazi ya dini, utafanya kazi ya dunia, utafanya kazi yako mwenyewe, utafanya kazi ya mioyo yako, lakini hutafanya kazi ya Kristo sawa sawa na neno lake. Matendo ya Mitume mlango wa 16. Mlango wa 16. Mstari wa 33. Biblia inasema 16:33. Anasema akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Huyu alikuwa ni askari aliyekuwa amewakamata kina Paulo na Sila. Okay, walikuwa Filipi na nini na nini. Sasa wakawa malaika kaja akawatoa, lakini alipowatoa wakawa bado hawakukimbia. Yule askari akataka kujiua, akijua kwamba tayari kazi yake imeshaharibika. Baadaye Roho wa Mungu akamuingia, akataka kujua nifanye nini nipate kuokoka. Wakamwambia muamini Bwana Yesu na nitaliona. Lakini miongoni mwa vitu akamwamini kweli. Miongoni mwa vitu vilivyofanyika usiku huo huo, hawakusubiri kwamba baada ya labda sasa inabidi utufate alafu upitie mafundisho. Leo kuna ubatizo unapitia mafundisho ya miezi 6 mwaka. Huyu mtu alibatizwa usiku huo huo. Ilikuwa ni kitu ambacho ni cha haraka hicho. Ubatizo unatakiwa uje mara moja baada ya wokovu. Tunaona ndicho alichofanya Paulo. Paulo kwa sababu kwanza Paulo alikuwa mwizi, alikuwa muuaji. Au hata kama hakuwa, alishirikiana na uuaji. Alikuwa mtu na sehemu nyingine aliua. Ila baada ya kuamini hakupewa kipindi cha uangalio au kuchunguzwa au kufundishwa ili kusudi tuone kama huyu tayari sasa ashakuwa tayari kubatizwa. Leo hii mtu abatizwi mpaka amekalishwa mwaka na zaidi. Mafundisho. Kama ni ubatizo wa kibiblia, sio hii Biblia tunayohubiri. Hiyo itakuwa ni Biblia ya wanadamu. Lakini tunaona watu wote waliobatizwa walibatizwa mara moja, hawakupitia kwenye madarasa. Hiyo ni kazi ya wanadamu. Hiyo ndo dini sasa. Ukisikia leo utasikia kwenye makanisa ya dini hayo hayo, acha dini yako, mfuate Kristo. Kama ni kumfuata Kristo kwa kuacha dini, ni kuacha kupitia kwenye hivi vipindi vya ubatizo wa ajabu ajabu. By the way, si kosa kuwa na dini. Mungu anataka dini. Dini asiyotaka ni dini isiyofuata Biblia. Sasa unakuta mtu anaishutumu dini ambayo Mungu hajaishutumu. Biblia inasema dini nzuri ni ipi? Ni ya mtu ambaye anaenda kuwaona wagonjwa, wajane na nini. Na Mungu anasema kuna dini nzuri. Kwa hiyo tusishutumu dini vile vile. Lakini iwe inatuongoza kumfuata Kristo. Ni mambo ya ajabu kidogo. Tuende katika hoja ya pili. Kwa hiyo tunaona kwamba ubatizo ni amri na ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe cha haraka kinachofuatana na kuamini. Shetani naye hakuachi. Hivi ukimaliza kuoga si unatakiwa uvae hapa hapo au unasubiri kidogo ukauke? Ukisubiri utanani? Utapata baridi kali. Unatakiwa pale pale ukishamaliza kubatizwa, amini kuamini ubatizwe. Hoja ya pili inasema ubatizo ni ishara tu, ni tukio la nje. Lakini ishara sio kitu kibaya. Ishara ni vitu vizuri sana. Wale kuna watu wanakuambia wanafanya hivi, wanakuambia ni ishara ya msalaba. Sasa kama ni ishara ya msalaba kuna ubaya kuwa na ishara basi, ni ishara.
Lakini ishara sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Lakini bado kama ungeniambia nichague kati ya kitu halisi na ishara, ningechagua kitu halisi kwanza. Ndio sababu tunaongelea ubatizo wa rohoni. Lakini huu wa nje ni ishara, lakini bado Mungu anaitaka. Lakini haitaki kwa ajili ya wokovu, kwa sababu ishara haziokoi. Kinachookoa ni uhalisia. Si kama tuko wote tunaelewa. Tuelewe, tusitoke hapa bila kuelewa. Unasema sasa nikishaelewa nifanyeje? Wewe tunza hiyo kweli kwanza. Na itakufanya huru. Nanyi mtajua kweli na hiyo kweli itawafanya huru. Kwa hiyo tunaona kwamba ubatizo ni ishara, na ngoja nitoe mfano ili kusudi watu wakati mwingine washindwe wasiache kuelewa ya mambo. Kwa mfano mtu anaenda anasoma miaka shuleni chuo, tuseme vyuoni. Anamaliza labda anasomea kuwa chochote kile. Mwalimu. Siku moja kati mwishoni mwa masomo yake huwa kuna siku ya kwenda kuvalishwa ile degree, si ndio? Kuvalishwa kofia ile na kuvalishwa makanzu kanzu yale manini na joho joho. Sawa? Sio kwamba nasifia, natoa mfano. Sio mifano mizuri sana. Je, unataka kuniambia kwamba ile siku ya kuhitimu ya kuvalishwa ndipo kapata maarifa au ni ishara ya nje tu? Ni ishara ya nje, si ndio? Je, ikitokea akawa hajavalishwa kile kofia, itamfanya ashindwe kufanya ile kazi? Lakini ni vizuri kwa sababu siku anapewa na cheti. Je, ikitokea siku asipate cheti? Utaniambia kwamba kwa vile hakupewa cheti kilichoandikwa kwamba amehitimu tarehe fulani, itamfanya akienda kufundisha anaweza asipate kazi, lakini kama anafanya kazi ile aliyosomea itamshinda kuifanya kwa vile hakuandikiwa cheti akakiweka kabatini. Sasa ndo hivyo, ni kama ule ubatizo na cheti chake. Ni kitu muhimu cha kukamilisha, lakini tukio lenyewe lilishafanyika kabla. Lakini bado ni muhimu. Mtu aliyemaliza asiende asipate cheti, asigraduate, kazi ataifanya, lakini kuna vitu vinapungua kwenye maisha yake. Kwanza huyo mtu hawezi akawa mwalimu kamili. Je, kazi ya walimu anaijua. Hawezi kuwa mfuasi wa Yesu Kristo manake. Wokovu anao, haki anayo, lakini hawi mfasi, hawi kwa sababu hakutimiza vitu vyote vya nje. Kwa hiyo ndio maana ni ishara tu. Kolosai 2:10. Kwa hiyo unaweza kusema sasa hiki kipengele cha ishara tu kina maana gani? Je, kinataka kujaribu kutweza ubatizo kwamba kwa vile ni ishara tu basi sio ya mapana. Kinataka kuonyesha maana halisi ya ubatizo. Tusichukulie maana ambayo sio ya kwake. Tusichukue ubatizo tukataka kwenda mbinguni kwa ubatizo, ni ishara tu. Ndio maana yake. Lengo la hiki kipengele ni kuokoa watu. Kama mtu anadhani alimfuata Yesu kwa ubatizo, aje tumhubiri injili ya wokovu, amfuate Yesu kwa wokovu. Kwa lugha nyingine, tutafuteni, tafuta wote. Tafuteni Kristo maadamu anapatikana. Mahali wakati bado anapatikana, Biblia inasema. Lakini kama unategemea hii ishara ya ubatizo kukupeleka mbinguni, ndugu yangu huendi. Kuna watu wanadhani wataenda, walikuwa wanadhani wataenda mbinguni, wanamwambia mwalimu tulikuwa wanasema Bwana tufungulie. Sababu tulifufua wafu. Kama mtu anaenda mbinguni kwa kufufua wafu hafiki. Yesu anasema si wajui ninyi, ondokeni kabisa. Msikanyage hapa kwangu. Ndicho alisema kwenye Mathayo 7 Luka 13. Na hiyo ni hatua ya juu zaidi kuliko hata kubatizwa. Sasa kama mtu anataka kwenda kwa kubatizwa amekosa njia. Nani anaelewa hili somo? Nani anaelewa hili somo? Ndio ukweli. Ndio ukweli. Kwa hiyo kuna watu najua katika mia ambao wanaamini, wanaotumainia ubatizo wao kwamba ndio unawapeleka mbinguni, hawakuwahi kusikia neno linalosema amini amini nawaambia yeye alisikia neno langu na muamini na moyoni amepita kutoka mautini nini Yohana 5:20 ningeweza kusema yote lakini sina muda. Asiyesikia kwamba asiyesikia Warumi 10:10 anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri na kupata wokovu. Kama hakuokolewa kwa jinsi hiyo ya hayo maneno, akaokolewa kwa kubatizwa akiwa mchanga, akiwa mtu mzima, kwa kushika dini, kwa kwenda akaonekana anatoa sadaka na nini, huyo mtu atafute wokovu upya. Ndio maana ya hili somo la leo. Ndio maana hili somo. Na naomba nikwambie wewe, usikae hapa ulika kuhukumu. Kama ngoja niwaambie, kwa kawaida mioyo yetu ina tabia ya kutuhukumu, sikudanganye mtu. Inaweza ukakaa kusema hivi kweli nilibatizwa ndio. Hivi nilimwamini Yesu Kristo ndio. Lakini Kweli mbona kama ukamilifu wangu ni mdogo? Kristo nikimfuata naona kama ameniacha. Nguvu zangu kama ndogo. Labda ukakaa kwenye hapana, hutakiwi kuhukumiwa hivyo. Na kuomba ukitaka kuhukumiwa uhukumiwe pale tu kwa uzuri, pale tu. Huna siku unayoijua ulipohubiriwa maneno yanayoongelea wokovu wa milele, ni wa milele. Sio ule wokovu waambia lakini ukaribia kufa muite sijui askofu si padri akuongoze sala ya toba. Hapana. Kama ni ule wokovu ambao unajirudia rudia na unakaribia kufa unapewa sakramenti, ule sio wokovu. Kama unahukumiwa unahukumiwa kiukweli kweli hapo. Lakini kama nafsi yako inakuhukumu, unajisikia hujakamilika, lakini unajua kuna siku ulisikia maneno ukaamini, ukakiri kwa kinywa, ukamkiri Kristo na hukiri vitu vingine, humkiri Maria. Kama unamkiri Kristo na kumkiri Maria hujaokoka. Haipo. Kweli kabisa. Maria ni mama wa Kristo katika mwili. Ni mama wa Kristo katika mwili Maria. Hajashirikishwa katika uungu wa Mungu hata siku moja. Na yeye mwenyewe Biblia inasema alikuwa anataka wokovu, anasema namsubiria mwokozi wangu. Ni kama niko hapa nahubiri na mama yangu kama namhubiri hata kama amenizaa lakini namhubiri. Maria naye aliokolewa na Kristo. Na Mungu hashirikishi wanadamu kwenye kazi zake zinazohusu wokovu. Anasema si kwa matendo mtu yote asije akajisifu akasema nakuja kwa sababu nimemzaa kwa hiyo na mimi nina haki mbinguni. Hapana. Unasema sitaki mtu anakuja kwenye. Na Maria alikuwa mnyenyekevu. Maria wa kweli, sio Maria wa makanisani. Somo la leo sio la Maria, nilikuwa nagusa tu. Leo hii kuna watu unaenda unakuta mlangoni ameweka picha ya mhubiri wake, ndio kama mlinzi wa ile nyumba. Mmoja wapo tuliona jana tumepeleka nje. Hiyo yote sio Ukristo huo. Mimi usije ukaniweka kwa sema sije mhubiri wangu ndo huyu hapa. Usinidharau, nipe heshima yangu kama ninavyokuheshimu. Biblia inasema waheshimuni wale wanaowapa neno la Mungu wanaowalisha. Wape heshima mara mbili. Nipe heshima zangu mara mbili. Lakini sio Mungu wako wala hata kukuombea na kuombea ndio ni kidogo, lakini maombi makubwa ni ya Mungu. Ni yako mwenyewe kwa Mungu wako. Kwa hiyo ukitafuta vitu vingine ukataka kuvichanganya na Kristo ukajustify na nini, hujaokoka. Mtu aliyesikia Yesu ili neno la Injili akaamini ndiye na kukiri kwa kinywa bila kuhusisha kinywa. Biblia inasema haya. Biblia inasema pia yeyote atakayelitia jina la Yesu ndiye atakayeokoka. Kama hukuwahi kulitia jina la Yesu Kristo, kama unalitia jina la Yesu unalitia na vitu vingine pia hakuna wokovu. Kama kuna mtu anaweza kanisaidia. Kinene, ngoja niendelee. Sawa. Tusichanganye, Kristo hachanganywi na vitu vingine. Linapokuja swala la wokovu. Leo hii kuna watu wanaomba Kristo wanaomba na vitu vingine, ndio sio? Hiyo ni kufuru hiyo. Unamwomba Kristo unaomba na vitu vingine. Unatakiwa uombe vitu vitatu. Muombe Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu, kwa sababu ni Mungu mmoja. Ukishaomba vitu vingine ukaomba malaika, tayari umemuudhi Mungu. Ukaweka na jua. Kuna watu wengine wanaabudu jua. Wanaabudu mwezi. Wanaabudu nyota. Unakuta na nyota na mwezi viko ndo kama alama yao. Nyota na mwezi ukiona ni alama yako jua huna Mungu. Hivi naweza nikafika huko na mambo mengi. Kwa hiyo tunaona muda umeenda sana sasa. Nisomo nitaenda wiki tatu au mnasemaje? Niende wiki mbili au tatu. Twende haraka kidogo ili kusudi. Najua niambieni vitu vingi vimepinda. Sasa kule kujaribu kusoma maneno ya Mungu na kuyanyosha na hekima hiyo kwa kweli ni kazi ngumu sana. Ndio sababu unakuta mara nyingi nikihubiri na kuwa na complain kidogo kuhusu muda. Nakuwa sina jinsi. Yaani wakati mwingine hivi watoto wa mashuleni huwa wanasoma lisaa moja kwa wiki alafu ndo wanaelewa wanafaulu ile mitihani. Ndio sababu wanapewa masaa mengi. Hatusemi kwamba tukae hapa masaa yote, lakini ndio sababu unaona kwamba lazima tukimbizane kwa sababu muda tunaotumia mbele za Mungu pia hautoshi. Na rohoni tunahitaji kushiba zaidi kuliko hata mwilini, ndugu zangu. Ndio sababu lazima tuwe katika hali ya kukimbizana.
Ndio sababu sina ule muda wa kwenda polepole. Jamani, wote mmefika pale. Hata yule ambaye Biblia yake ameigeuza kichwa juu chini miguu chini tunamsubiri. Hapana. Anaangalia yaliyomo kwanza ndo anapata. Hapana, tunakimbizana. Yesu anasema imenipasa kufanya kazi ya baba yangu ikiwa bado kuna nuru, giza linakuja, muda haupo. Kwa hiyo muda pia haupo jamani. Anasema katika kitabu cha Wakolosai mlango ule wa pili. Naomba hii mistari yote nisome kwa pamoja kwa sababu nishaifafanua. Alafu mtaielewa wenyewe. Wakolosai 2:12. Ubatizo ni ishara. Ishara haijawahi kuokoa. Na kuna wiki tutakazofuata nadhani baada ya hiza tutasoma maana ya ishara ya Ekaristi. Wanaita Ekaristi au communio. Au communio. Kwa Biblia inaitumia neno communio, communion. Tutaiona nayo ni ishara. Kwa hiyo nadhani tuna mtiririko wa masomo ya namna hii mengi mengi yanaendelea. Ubatizo mara mbili mfululizo. Nasema katika kitabu cha ile meza ya Bwana haiokoi mtu. Kile kinachoitwa sijui komunio Ekaristi hakiokoi. Vyote hivyo ndio watu wamejiwekezea kana kwamba ndio wokovu wao. No. Pana. Lango la mbinguni ni moja. Mungu hawezi kaa na milango matundu 500. Mara Ekaristi okoe, mara sijui maji okoe, mara sijui hapana, kuna okoa kimoja, njia ni mmoja, lango mmoja. Mmoja tu, Mungu mmoja, ubatizo mmoja. Biblia inasema wa Kolosai 2:12 anasema hivi. Kolosai 2:12 anasema tunaona ni ishara, anasema hivi. Biblia inasema Kolosai 2:12 anasema hivi. Anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo na katika huo mkafufuliwa pamoja naye na kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kristo alikufa akazikwa ndio. Biblia inasema tulizikwa naye katika ubatizo na kufufuliwa. Je, kweli kuna mtu aliyekwisha zikwa hapa alipo? Kama kwa vile hatujazikwa kwa ile tukio alikuwa la kweli, ilikuwa ni ishara. Yaani ubatizo inakuwa ni ishara kwa sababu ni ishara ya kwenda ya kumfuata Kristo katika kufa na kufufuka. Kuingia kwenye maji na kutoka. Ni ishara. Sasa kitu cha ishara usidhani kwamba ndio kamilifu. Ndio kamilifu. Haya, hoja twende katika Rumi. Rumi 6 sehemu chache tu. Nilikuwa na mistari mingi, nimeona tu niguse Rumi tu na Kolosai na Galatia pia, lakini sitaigusa Galatia leo. Rumi 6 anasema hivi. Rumi 6:3-5 na 7-8. Rumi 6 3-5 anasema hivi. Anaenda hivi, anasema hivi. 3-5. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Hakuna aliyekwisha kufa katikati yetu. Maana yake ni ishara ya kubatizwa ni kufa pamoja na Kristo. Na kubatizwa ni kuzama ndani, yani tulizama pamoja katika kifo cha Kristo. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Kuna mtu alishawahi kuzikwa hapa? Ni ishara kwamba tulizikwa lakini hakuna aliyezikwa. Anasema tulizikwa pamoja naye katika ubatizo kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Lengo la wokovu pia ni kwamba tunaanza maisha mapya. Ni ishara. Lakini hata ukianza maisha mapya, kama unataka uniambia mtu akibatizwa anaacha kutukana siku hiyo? Lakini Mungu anakutaka na mimi tuanze kushindana na hiyo, lakini ni ishara ya kwamba ni ishara, lakini uhalisia bado tunaendelea kuishi maisha yale. Ndio kweli. Mtu akimaliza kubatizwa ndo anaacha kwanza, anabatizwa anaanza kunywa pombe kanisani pale pale, kwa kwetu inaitwa komunio. Kwa hiyo ni uongo ule. Lakini mtu anakuambia tumebatizwa, tuko katika maisha mapya, ni ishara, na ishara haitoshi. Ishara ni kitu cha nje, kina ujumbe wa nje. Lakini kuna cha ndani. Mstari ule wa 7 na 8 anasema hivi. Tusichoke. Hivi mnachokaje mahubiri kama haya jamani? Mimi nashindwa kuelewa ujue. Kuna watu hapana, msichoke. Ukiwa unaambiwa ukweli, unatakiwa utamani kuijua yote. Nenda kauza vyote ulivyo navyo, nunua hiyo lulu. Biblia inasema mstari wa 7 anasema hivi. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo. Kuna mtu aliyekwisha kufa hapa?
Hapana, tulikufa naye katika taswira tu ya ubatizo. Tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Ni ishara. Lakini unajua kitu ambacho sio ishara? Ni Roho Mtakatifu ambaye anakuja na anatengeneza muhuri katika roho yako. Hiyo sio ishara. Biblia inasema ni tukio la kweli limekamilika. Na hoja inayofuata, baada ya kuona kwamba ubatizo ni agizo, sio kitu unaweza kuchagua ufanye. Ukiamua unaweza kupewa agizo ukalikataa. Hiyo sio kitu cha ajabu, lakini ni agizo. Lakini ubatizo pia ni ishara, sio kitu halisi. Kitu cha tatu, hapo naongelea ubatizo wa mwili, ubatizo wa maji ile kuchovya. Tutakuja kuona ubatizo wa rohoni ambao ndio wokovu wenyewe. Ubatizo ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lengo la hii somo la kipengele hiki ni maalum. Kuna kanisa moja linajiita kanisa linaitwa Church of Christ. Kanisa la Yesu. Kwa hapa Dar es Salaam sijui, lakini nimeliona pale maeneo Magomeni. Wao wanahubiri, yani ni kama ilivyo sabato ya sabato, wana kila Jumamosi wanaihubiri. Yaani wakiruka ni bahati mbaya. Ni kama yalivyo mafanikio na fedha za walokole. Wakiacha kuhubiri mafanikio na walokole, ujue siku hiyo kuna kitu sio cha kawaida. Sasa na hawa nao sasa mahubiri yao makuu yanakwambia lazima ubatizo kwa jina la Yesu, usihusishe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hivi haraka haraka bila kusoma maandiko utaona kwamba ni mahubiri ya mashetani hayo. Unaweza kumtenganisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini mimi nimelisikia mara nyingi na ndio msingi wao mkubwa kwamba yani mahubiri yao makubwa muda wote lazima uguse, kama ambavyo sisi, unajua sisi hubiri yetu kubwa ni nini? Kuamini na kulikiri jina la Yesu Kristo. Ndivyo utazunguka wote utagusa hapo. Sio lazima upaguse kila ibada, lakini Roho lazima akukumbushe kwamba hapa ndipo panapoangusha wengi, utapagusa. Asipokukumbusha siku hiyo sawa, atakwambia vitu vingine. Sasa wao nao hubiri lao kuu na vitu vingine ataweza kuvigusa ni kwamba hakikisha hubatizwi kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu, hakikisha unabatizwa kwa jina la Yesu peke yake. Kweli. Alafu unajiita na ndio wakatafuta na jina wakasema kanisa la Yesu. Ni kama leo hii kuna watu wanajiita mashahidi wa Yehova, hawamtambui habari za Yesu. Yaani wanamchukua Mungu anamkata vipande. Wengine wanakuambia sisi ni wa Pentecost wa Roho Mtakatifu peke yake. Ndio wanaitwa warokole. Hii huku kwingine kama hawana taarifa. Wanamweka weka tu. Huku kwingine wanakuambia Yesu tu peke yake, usiguse Baba, Mwana, Roho. Wengine wanakuambia sisi ni Jehova peke yake. Jehova, mashahidi wa Yehova. Shetani ni mbaya. Mimi ni wa Elia. Mimi ni wa Apollo. Sawa, sasa wengine wa Elia, Sawa. Kwa hiyo ninahubiri hili, sina haja ya kwenda huko kwa sababu ni ule msomo mstari nishausoma. Ni una wa Mathayo 28:16 anasema enendeni hivi ngoja niwaambie kanuni nyingine ya Kibiblia itusaidie. Ikitokea kuna kitu Yesu Kristo amesema mdomoni na ikatokea hata mtume hata nabii au yote vile wakasema tofauti, nakwambia ujue ukiona kuna mtume wa Yesu kwenye Biblia anasema kitu tofauti kama Paulo na Yesu anasema ikatokea aongee, ujue wewe na mimi hatujaelewa. Roho wa Mungu ni mmoja. Sawa. Maadamu ingia kwenye Biblia. Lakini kuna kwa mfano kuna ukisoma sehemu fulani kwa ajili ya muda tu, muda huu na unanipa shida kidogo. Kwa mfano kwa sababu na vitu vingine na lengo sio kuhubiri hili kanisa. Nataka tu kuonyesha wanakopotelea. Kwa mfano kusoma katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume kwa mfano mlango ule wa 19 kuna sehemu Paulo anasema wakabatizwa kwa jina la Yesu. Hicho kitu wakabatizwa kwa jina la Yesu haizuii kwamba ndio kubatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Kitu kilichokamilika pale ni Yesu aliposema nendeni mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Utapata wapi nguvu hata kama utapata mistari mingine inayosema kubatizwa kwa jina la Yesu? Utapata wapi nguvu za kupinga neno alilosema Yesu Kristo kwamba ubatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Utazipata wapi kama hujatuma na shetani? Utazipata wapi? Hata kama Paulo kuna sema alisema wakabatizwa kwa jina la Yesu. Unajua kwa sababu kitu kilicho kinasumbua dunia ni kumkataa Yesu. Watu walikuwa wanaweza wakabaki na Mungu Baba lakini wanamkataa Yesu. Biblia inasema asiye na mwana hana baba. Sasa si ajabu wakati mwingine kukazia habari za Yesu, lakini sio kusema kwamba umehubiri kwamba Mungu baba hahusiki.
Unaweza kukazia tu kwa sababu hao watu wamepotoshwa kwa habari za Yesu, Mungu Baba hawana shida naye. Unaweza, lakini unapokuwa unataka kutoa ukamilifu wa habari zote, weka habari za Baba na Mwana Mtakatifu, na ndicho alichokifanya Yesu, na huna nguvu za kuweza kubishana na mstari. Eti kwa vile kuna sehemu umeona wakabatizwa kwa jina la Yesu. Hicho ndio kinawapa shida. Au aliposema Petro kwenye Matendo ya Mitume 2:38 wakabatizwa kwa jina la Yesu. Wale watu walikuwa wana shida na jina la Mungu Baba. Nani ananielewa? Sasa kesho na kesho unatoka hapa unakutana na mtu anaanza kukuhubiria na kwambia natoka kwenye kanisa hilo. Kitu hicho tu peke yake. Na kuna vitu vingine usiruhusu kabisa vikukaribie. Vitu vinavyoanza kuvunja utatu mtakatifu wa Mungu Baba, Mwana Mtakatifu ameelezwa kila sehemu. Anasema wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Mwana, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Alafu nitakwambia kama ulibatizwa kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu, unakuja tena tunakubatiza kwa jina la Yesu, ile ulikosea. Haukutaki. Ndicho wanachohubiri. Ni kitu ajabu eh? Kipo. Kipo. Sasa hiyo hoja naomba niachie kwa sababu ni ya wao. Ni ya wao. Hoja ya nne inasema ubatizo ni baada ya kuamini. Hii ni nishaligusa mara nyingi. Manake ubatizo baada ya kuamini automatically inaondoa watoto wasio na ufahamu ambao bado ni wachanga chini ya miaka 5 6 kurudi chini hapo anakuwa hajui maana yake, hajajua. Kimsingi mwanadamu anaanza kuona ufahamu pale anapoanza kutambua kama yuko uchi. Unajua mtoto kama yule pale aliyekaa pale si kasinzia siku anaweza kaenda akiwa na mama yake akamuogesha akiwa uchi. Lakini mkubwa kama yule na mwingine hawezi. Kwa hiyo mtoto ambaye bado ana uwezo hata kama ataona aibu mbele za watu wengine wa nje, lakini bado haoni aibu mbele za wazazi wake. Mtu uwezo wake wa kumuelewa Mungu bado mdogo. Kuitambua sheria. Japo sio kipimo kamili, hapana. Kumuelewa Mungu inatokana na ni lini. Kama mtoto anajua, kuna watoto wengine anajua kusoma na kuandika na miaka 3. Anataka mjua Mungu akiwa bado mdogo. Sasa hapo akishamjua Mungu ndipo anambatiza. Akajua maana ya kuamini, akajua maana ya hukumu ya milele, akajua maana ya jehanamu. Hapo ndipo anapobatizwa. Sasa yule mchanga wa mwezi, mwaka, miezi 6 ambao ndo waliojaa kwenye makanisa makubwa hayo, huyo hakuwahi kubatizwa ndugu zangu. Unaweza kusema iko wapi? Tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume hoja ziko 7 na bado niko ya 4 na ndo nimeanza. Sasa sijui tufanye tuombeane 8 8 ngapi? 8:36 na 38 Biblia inasema hivi. Tena mitume huyu alikuwa Filipo akiwa anataka kumbatiza towashi wa Kikushi, wa Kiisraeli au wa Kiethiopia. 38 anasema hivi. 8:38 Matendo ya Mitume anasema akaamuru lile gari lisimame. Unaona kwamba ubatizo kuna amri ndani yake, ndio sio? Lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi. Hilo ni baada. Turudi nyuma kidogo, mstari wa 37 anasema hivi. Filipo akasema, alianza 36 samani na hivi nilisema ni ngapi? Nilisema tuanzie ngapi? Tuanzie 36 samani. Nilienda haraka. Anasema hivi, wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji, yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Maji yapo. Je, kuna kikwazo kingine? Filipo akasema ndiyo. Kuwepo kwa maji haitoshi. Hata kama ungekuwa unaishi baharini beach. Kusema kwamba naenda kubatizwa tu kwa vile kuna maji haitoshi. Kuna kigezo. Sikiliza kigezo alichokitoa. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Yaani kama utaamini ndipo utabatizwa. Sio kigezo kwamba una maji. Liko wazi haliko wazi? Liko wazi. Kwamba kigezo mtu leo hii watoto wanaenda wanapelekwa makanisani, hawajui wanafundishwa sijui maswali na majibu na nini, hawajui maana ya wokovu, hawajui ni nini, wanapelekwa wanabatizwa. Tena wanamnyunyiziwa juu kwa juu. Au mtu mwingine unakuta anafika kanisani wanakuambia wiki hii tunaenda kubatiza na yeye anaunganishwa naenda anabatizwa. Lazima mtu akae na mwingine aambiwe habari ya wokovu, aambiwe madhara ya kutokuokolewa na nini, akisha amini akakiri kwa kinywa. Tarehe ya kubatizwa kama ni leo ni kesho inapangwa, ndio njia halisi hapo.
Na ubatizo. Lazima uamini. Hem tuende mlango wa Matendo ya Mitume hiyo. Tulikuwa 8, twende 10. Tunaona kwamba ubatizo ni baada ya kuamini. Matendo ya Mitume 10:47 anasema hivi. Matendo ya Mitume 10:47. Hapa Petro alikuwa ameenda kwa kina Kornelio kule. 10:47 Biblia inasema hivi. Ni nani awezaye kukataza maji hawa wasibatizwe watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Jina jingine la kuokoka ni kupokea Roho Mtakatifu. Anasema sasa hawa watu kuna kikwazo kingine cha kuwazuia wasibatizwe? Kwa sababu wameshatimiza vigezo, wameshapokea, wameshaamini hawa. Sasa kuna kizuizi gani? Kwa hiyo tunaona kwamba kubatizwa kunatokea pale ambapo mtu ameshaamini, la sivyo ni kizuizi kama mtu hajaamini. Marko 16:16 anasema hivi, aamini na kubatizwa ataokoka. Yaani anaanza na kuamini afu baadaye anasema na kubatizwa. By the way, kubatizwa sio sehemu ya wokovu, ni mstari tu ambao unakamilisha. Kwa hiyo sina nishaugusa, sitarudia huko. Kwa hiyo tunaona kwamba inaanza na kuamini. Hivyo ukisema aamini na kubatizwa wataokoka, unaweza kuniambia mtoto mchanga huu mstari umeingia kwamba ameamini na kubatizwa. Je, kuwa mtoto mchanga kunamfanya kwamba asije akahukumiwa baadaye? Atahukumiwa vile vile, atakuja kuwa mtu mzima. Kwa hiyo lazima wewe niwaambie, ni sawa na mtu, wewe niwaambie. Ni sawa na mtu ambaye, sikilizeni. Sikiliza mfano. Unajua wanadamu ni wepesi wa kuelewa vitu vya duniani kuliko vya mbinguni. Wewe tuseme vya duniani mvielewe. Mtoto akiwa mchanga akaenda kwenye nchi ya kigeni, anapata uraia wa wazazi wake mpaka atakapofikisha miaka 18 akawa na ufahamu, anatakiwa aombe uraia mwenyewe. Ndio sio? Kama uraia wa duniani huu mtu haikutoshi kwa vile ulikuwa na wazazi utotoni, ulifanywa na wazazi, ulikuwa chini ya nani ya wazazi. Ukifikisha umri unatakiwa utafute uraia wa duniani. Je, si zaidi wa mbinguni jamani? Iko wazi. Kwa hiyo wale watu wote ambao walikuwa wamebatizwa kwa sababu wakiwa wadogo wanatakiwa waende wakatafute ubatizo na wokovu wao wenyewe, sio waliofanywa na wazazi wao wakati hawajitambui. Ni rahisi sana kuelewa kutumia mfano wa duniani. Kwa sababu wanadamu ni wepesi kuelewa vitu vya duniani. Ningekuwa na mfano wa mpira ningewapa, lakini sina. Kwa sababu ndio watu wanaelewaga hii. Hoja nyingine. Mstari mingi. Ubatizo sio sehemu ya wokovu. Nahitaji kuhubiri ili habari. Si nishaieleza? Tumeona kuanzia Wakorintho wa kwanza 1:17 Paulo anasema mimi nimebatizwa, nimetumwa kuokoa sio kubatizwa. Ashasema. Sasa haiwezekani kitu kiitwe ni cha wokovu wakati huyu aliyetumwa kuokoa hakupewa kazi ya kubatiza. Iko wazi. Sehemu nyingine anasema katika Matendo ya Mitume pale tushaona Paulo anasema mimi nilituma nikaokoe, niwatoe watu kwenye giza, niwatoe kwenye nguvu za shetani, nipeleka kwenye uzima wa milele, lakini sijatuma kwa kubatiza. Yaani haukuwa ubatizo wangu, haukuwa ujumbe wangu mkubwa. Je, kuna watu Paulo hakubatiza mtu, aliwabatiza. Kuna watu aliwabatiza, nyumba ya Stefana. Aliwabatiza wachache wachache. Lakini kule kubatiza wachache wachache akaokoa wengi, alitaka kuwatumia ujumbe kwamba mimi mission yangu sio hii kubatizwa, mission yangu kubwa ni wokovu. Ubatizo nafanya tu kama nyongeza. Nimebatiza wawili, watatu, 10 na lakini kazi unajua ndicho tunachofanya pia hapa kanisani. Sio watu wengi tunaobahatika kuwabatiza, lakini watu wengi tunawapa wokovu. Nani elewa? Tusome Yohana 4:2. Yohana 4:2. Anasema hivi. Yohana 4:2. Kitabu cha Yohana mlango wa 4 mstari ule wa pili. Yohana 4:2. Anasema hivi. Tuanze kuanzia na moja anasema kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Yesu alikuwa anawaokoa alafu na kuwabatiza. Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake.
Yesu alikuwa anataka kutuma ujumbe. Jamani, tumekuja kuokoa dunia ndio. Lakini hafanyi kazi ya kubatiza, wanaofanya ni wanafunzi. Anataka kuonyesha kwamba msije mkadhani kwamba mkalipa uzito kwamba Yesu ndo alikuwa anafanya basi ndo nilikuwa namaanisha kuokoa. Hapana. Hebu mwambie akina Yuda Iskariote au akina Paulo, akina Petro wabatizwe. Lakini wale waliotuma ujumbe mkubwa wa wokovu kama akina Paulo, Yesu Kristo mwenyewe hakuwa anafanya kazi ya ubatizo. Nani anaelewa hii habari? Unasema sasa mbona umesisitiza sana? Ina maana unahisi kuna mtu ambaye ninamkwaza hapa. Yamkini hapa hakuna anayemkwaza, lakini dunia inakwazwa. Dunia inakwazwa na wewe unaweza kukwaza siku nyingine. Tunaona hata Yesu mwenyewe hakulifanya la kwanza kabisa, alikuwa anawaambia akina Filipo, hata akina Thomas walikuwa wana imani ya shida shida, walikuwa wanabatizwa wale. Lakini sehemu kubwa aliyekuwa anatoa wokovu, wanadhani kati ya Petro na Yesu ni nani aliyebatiza watu wengi? Si Petro. Ni nani aliyeokoa watu wengi? Ni Petro au ni Yesu? Ni Yesu. Basi wokovu sio ubatizo. Wokovu sio ubatizo. Na ubatizo sio wokovu. Ubatizo ni hatua ya kwanza ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Mtu amfuate Yesu Kristo asipobatizwa. Lakini anakuwa ameokoka. Luka 23:42-43, yule mwizi wa msalabani alimuomba Yesu Kristo wokovu. Akasema, Bwana naomba nikumbuke katika wokovu, katika uzima wa milele. Yesu akasema ndiyo. Lakini akamwambia, lakini mwambie Pilato akuruhusu ukabatizwe kwanza. Ndicho alichomwambia. Sawa nakupeleka mbinguni lakini huwezi kwenda mbinguni mpaka ubatizwe. Nenda kamuombe Pilato akikuruhusu tu njoo nimeshakuruhusu. Hapana. Alimwambia tutaenda wote mbinguni, walikuwa wote mbinguni, wote walikufa pale pale, hakuna aliyeshuka kwenda kubatizwa. Lakini unajua kitu ambacho kililazimika ni kumwamini Yesu Kristo pale pale. Alisema, "Je, wewe humuogopi hata Mungu?" Huyu ni Mungu maana wa Mungu. Mungu katika mwili humuogopi na kuomba alilitia jina la Yesu Kristo juu ya msalaba akapata. Biblia inasema yeyote atakayetia jina la Yesu Kristo ataokoka. Kuokoka sio yote atakayebatizwa ataokoka, hapana. Yote atakayetia jina la Yesu Kristo. Na huyu mtu wa msalabani alitia jina la Yesu na hakwenda majini, hakupata nafasi, alifia pale pale. Kwanza wale walikufa kabla ya Yesu. Hoja nyingine, ubatizo ni kuzamishwa majini. Neno ubatizo, Biblia ya Agano Jipya ambalo ndio agano la kanisa, imeandikwa kwa lugha ya Kigiriki kwa asilimia 90 na kitu. Kigiriki neno baptizo au batizo maana yake ni kulowanisha kitu. Yaani ni kuchovya kitu kwenye maji. Kwa hiyo automatically tu hata kwa maana ya neno lililotumika kwenye Biblia ni kuingia kwenye maji. Ngoja niulize, unadhani towashi wa Kiethiopia alipokuwa na Filipo ameshaamini, si walianza wakatembea wakatafuta maji? Unataka uniambia alikuwa kwenye gari? Unataka uniambia kwenye lile gari hakuwa na maji ya kikombe hata cha kunywa maji akamwagiwa na Filipo kichwani? Lakini walienda mpaka wakafika kwenye maji, akasema sasa nataka naomba akaamuru gari batizwe lisimame wabatizane. Lakini sheria sharti ikapita kwanza kwamba lazima tuhakikishe kwamba waamini. Akasema mimi naamini, ndo akabatizwa. Ubatizo unakuja ni mpaka ukae kwenye maji mengi uzame. Ubatizo nje ya hapo ni wa kibinadamu. Vitu vya binadamu ambavyo vinaitwa ni vya Mungu ni vingi sana. Huwezi kuvitaja idadi yao, ni vingi. Nilikuwa na tuangalie twende kwenye Marko. Marko, ngoja leo nikimbizane. Naona naweza nikabahatika kumaliza bila kukimbizana sana. Marko 1:9 anasema hivi. Marko 1:9 Biblia inasema hivi. Marko 1:9. Ikawa siku zile Yesu alipokuja kutoka Nazareti ya Galilaya akabatizwa na Yohana katika Yordani. Yordani nini? Ni mto. Mara alipopanda kutoka majini. Huyu mtu alikuwa ametoka kunyunyiziwa na kikombe. Alitoka majini. Ubatizo wote tunaona wote ni kwenda kwenye maji na kuingia na kutoka. Ikawa ni taswira ya kufa na kufufuka. Hivi mtu aliyenyunyiziwa ni ishara ya kufa na kufufuka? Ile sio ishara yote. Kwa hiyo kitu kingine wewe niwaambie. Yesu alibatizwa kubatizwa? Alibatizwa, si ndio? Kama ubatizo ungekuwa ndio wokovu, Yesu alikuwa anataka kuokoka nini? Ilikuwa ni ishara kwamba jamani mimi nafanya hiki na mimi njoni mnifanyie, ni ishara ya wanafunzi. Nani anaelewa huo mstari?
Kama wokovu, Yesu hakuwa anahitaji kuokoka, ndio alifanya vitu vyote vingine, lakini kubatizwa alibatizwa kwa sababu ilikuwa ni ishara, haikuwa kitu chochote cha wokovu. Wokovu maana yake nini? Ni kusamehewa, kutupwa katika jehanamu ya moto, ndio maana ya wokovu. Yesu hakuwa anatakiwa kwa sababu ndo mwenye jehanamu ya moto. Ndio Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hakuhitaji, alifanya tu kama ishara. Matendo ya Mitume 38:39. Tuko tunaangalia kipengele ubatizo ni kuzamishwa. Matendo ya Mitume 38 tulishakuwa pale, lakini kwa ajili tu ya muda turudi pale. Matendo ya Mitume 38 nimesema ngapi? 8:38. Pale tulikuwa pale kuhusu yule Filipo na yule nani? Na yule nani? Yule towashi wa Kikushi. 38 anasema akaamuru ile gari isimame, wakateremka wote majini, wawili majini. Hawa watu walinyunyiziana au waliingia majini? Ndio ubatizo. Hoja nyingine. Tuende katika Yohana 3:23. Yohana 3:23. Yohana 3:23 Biblia inasema hivi. Yohana 3:23. Unajua mtu unaweza ukaamua ukaanza kushindana na Mungu, ukashindana na Biblia, ukaambiwa maneno kwamba tunabatiza hivi kwa sababu kuna mtu alishawahi kusema hivi, kuna papa aliwahi kuitisha kikao wote akakubaliana na sasa kwa vile tumewapa mamlaka ya kuamua duniani. Hiyo yote ni kukufundisha kumpinga Mungu. Yohana 3:23 Biblia inasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu kwa sababu huko kulikuwa kuna maji tele. Ubatizo unafanyika sehemu hapa kuna maji tele. Sio kwenye vikombe vya maji vya kumnyunyiziana maji. Wala sio kindoo kinaletwa pale. Hata kama mtu ataleta kindoo kikubwa akakumwagia ukaloa, hiyo lazima uyakute maji. Lazima uingie kwenye maji yalipo, uingie humo, ndio ishara ya kufa na kuzikwa na kufufuka na Yesu Kristo kwa kutoka humo. Hata kama mtu atakaa akakumwagia juu, yale yote sio ubatizo, sio ishara kamili. Ubatizo hoja ya mwisho inasema ubatizo hutuunganisha na kanisa pia. Pamoja na kwamba utunafundisha na Kristo, lakini unatuunganisha na lile kanisa lililotubatizwa. Tunakuwa tunamfuata Kristo. Kwa sababu Kristo anafuatwa na makanisa mbalimbali. Unaona kanisa hili halina uhusiano labda moja kwa moja na kanisa lililo labda Ulaya, Marekani na nini. Lakini mtu anapotoka kwenye kanisa anamfuata Kristo ndio, lakini pia anafuatana na lile kanisa. Hiyo ni hoja tu, sio kubwa sana. Nitafunga na hiyo kwa mistari michache. Matendo ya Mitume tulikuwa mle mlango ule wa pili 41 tulikuwa tumemaliza. Mistari mifupi kabisa ya mwisho. Matendo ya Mitume 2:41 nasema hivi. Matendo ya Mitume 2:41. Matendo ya Mitume 2:41. By the way, ukiona uko kwenye kanisa ambalo hujabatizwa humo, ujue kwamba mfatano sio mkubwa sana. Vizuri, jitahidi kubatizwa humo kusudi uthibitishe. Na kuna watu walibatizwa zaidi mara moja vile vile. Kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 19. Sio kwamba tumeanguka kwenye dhambi tena, hapana. Ni baada ya kugundua labda ubatizo wa kwanza ulikuwa sio mkamilifu. Hilo nalo lipo. Tutaliangalia. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:41 anasema hivi. 2:41 anasema hivi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, watu waliamini kwanza. Wakabatizwa na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na kumega mkate na katika kusali. Yaani ni baada ya wale watu kubatizwa ndipo wakaongezeka katika lile kusanyiko la mitume. Kwa hiyo batizo lina nini? Unaweza kusema sio hoja nzito sana, lakini ni hoja muhimu vile vile kwamba ubatizo unatuunganisha na lile kanisa. Tunaona walipobatizwa na kina Petro ndipo wakawa sehemu ya lile kusanyiko la kina Petro. Mlango wa kwanza wa 10 wa Korinto wa kwanza 2 Biblia inasema hivi. Mlango wa 10 wa Korinto wa kwanza. Huu ndio hoja ya mwisho. Anasema mlango wa 10 Korinto wa kwanza, nisije ninatakiwa nikimbizane. Mlango wa 10 wa Korinto wa kwanza Biblia inasema hivi. Mstari wa ngapi ninasema? Mstari wa pili anasema hivi, Wote wakabatizwa.